Never say goodbye. Kamwe usiseme kwaheri. Karibu katika simulizi yetu ya Never Say Goodbye. Basi huu ni mwendelezo sehemu ya 4 ya Never Say Goodbye. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza mpata kwa simu namba 0716616279 au Instagram waweza kumpata Victor Dismas. Facebook apatikana kwa jina la Victor Dismas Van Manda. Na hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Never Say Goodbye inaletwa kwako na mimi Leylat Mboya. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Doreen alimpeleka Dominic nyumbani kwao na Dominic alifanikiwa kuonana na babake na Doreen. Je, unajua nini kiliendelea? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii upate kujua ni kipi kiliendelea, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel ya Simulizi Arena kwa simulizi nyingi na burudani mbalimbali. Dominic hakujua afanye nini sababu yule mzee aliondoka kwa kitisho huku akionyesha kwamba anaenda kuchukua kitu ndani. Baada ya dakika kadhaa alishangaa kumuona yule mzee akishuka kwenye ngazi huku akiwa ameshika kitu cheusi mkononi. Dominic hakujua ni kitu gani alichoshika yule mzee sababu alikuwa amekibana kwa nyuma na kuonekana kidogo tu. Ee Mungu wangu, naomba uninusuru na hili balaa. Dominic alijisemea kimoyomoyo huku akimwangalia Doreen alionekana hana hata wasiwasi. Kitendo cha Doreen kutokuonyesha wasiwasi kilizidi kumwogopesha Dominic na kuanza kuwaza kwamba Doreen atakuwa amemuuza kwa baba yake ili aweze kutolewa kafara. Akili ya Dominic ilimtuma kukimbia japo miguu yake ilikuwa inakataa kwani ilikuwa ikitetemeka sana. Alichoamua ni kutulia ili kujua hatima yake ni nini, sababu hata kama angekimbia asingeweza kutoka nje kutokana na ulinzi wa pale nje ulivyo. Pia kulikuwa na ukuta mrefu uliozunguka nyumba nzima. Wakati Dominic akiwaza hayo, baba yake na Doreen alikuja na kukaa kwenye sofa huku akifungua kile kidude cheusi ambacho Dominic alijua ni bastola. Dominic alivuta pumzi ndefu na kuiachia baada ya kuona baba yake na Doreen akitoa miwani kwenye kile kidude na kuivaa. Dominic aliamua kutabasamu kimoyomoyo japo jasho lilikuwa likimtoka kwa woga aliyokuwa nao. Dominic kijana wangu, yule mzee alikohoa na kumuita Dominic. Na Dominic aliitikia huku akijifuta jasho lililokuwa linamtoka. Kwa nini unaogopa wakati Doreen alishaniambia kila kitu kuhusu wewe? Dominic, nampenda sana mwanangu Doreen. Yeye ndio jicho langu kwa sasa. Sitegemei kama utakuja kumuumiza au kumtesa. Doreen anakupenda sana kuliko unavyodhani. Mimi nimemruhusu kuwa na wewe bila kinyongo chochote, sababu sipendi mwanangu akose furaha ambayo alikuwa anaikosa siku zote. Mimi ndio nilimwambia Doreen akuite siku ya leo ili nifanye mazungumzo na wewe na nikuulize swali langu moja tu. Je, upo tayari nikuulize? Baba yake na Doreen aliongea kwa upole na kuuliza swali. Sawa mzee wangu, unaweza kuniuliza, Dominic alisema. Je, unampenda Doreen? Mzee aliuliza na kumfanya Dominic atabasamu huku akimwangalia Doreen aliyekuwa pembeni yake. Ndiyo mzee, nampenda sana Doreen baba, Dominic alisema kwa upole na kumfanya Doreen machozi ya furaha yamdondoke. Naomba uilinde furaha ya mwanangu. Upendo uliopotea kati yangu na mama yake usije ukapotea kwake na kwako. Doreen, mpende sana Dominic, na mimi nawabariki kuanzia leo. Mzee aliongea maneno hayo na kumfanya Dominic afurahi kupita maelezo, kwani hakutegemea kama ataenda kukutana na kitu kama kile.
Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, walikula na kunywa kwa pamoja huku kila mtu akionyesha furaha yake ikiwa wazi wazi kabisa. Kwa kifupi, kila mtu aliburudika siku ile. Dominic na Doreen walimuaga mzee na kuondoka kurudi chuoni. Doreen, leo nusu nusu nikimbie pale, Dominic alisema alipokuwa kwenye taksi wakiwa wanarudi kuelekea chuoni. Kwa nini? Nilipoona mzee anashuka kwenye ngazi huku kashika kitu mkononi, nilijua bastola. Kwa hiyo nikajua kifo changu kipo miguuni mwangu ase. Kwa hiyo nikataka kukimbia. Dominic, sikutaka tu kukuambia kwamba nilishaongea na baba kila kitu kuhusu wewe, Doreen alisema na kumwegemea kwenye kifua cha Dominic. Una hatari wewe, Dominic alisema huku akitabasamu. Walipofika chuoni waliagana na kila mtu alielekea kwenye chumba chake ili kujiandaa na mambo mengine ya chuoni. Dominic alipoingia chumbani kwake alikutana na rafiki zake wakiwa wanaongea. Alipoingia tu kila mtu alinyamaza na kumwangalia. Dominic aliingia huku akiwa na tabasamu na kufanya kila mtu awe anamshangaa pale chumbani. Da, mwanangu, mimi nilijua hutorudi tena, Anthony alisema. Kwa nini? Aliuliza Dominic. Nilijua umeshapigwa risasi, Anthony alisema na kumfanya Dominic atabasamu. Anthony, sikutegemea kukutana na mzee wa makamu kama baba yake na Doreen. Japo mwanzoni niliogopa, lakini baadaye nilikuja kumzoea tu na niligundua ni mtu mzuri kwangu. Dominic aliamua kuwahadisia kila kitu kilichotokea wakati yupo kwa kina Doreen. Stori ile iliwavutia sana rafiki zake, kwani waliona Dominic ni mwanaume mwenye bahati sana. Kwanza ya kupendwa na msichana mrembo Doreen, pili kukubalika kirahisi nyumbani kwa kina Doreen. Kaka, we ni mtu mwenye bahati sana. Shukuru sana Mungu akupa bahati hiyo. Maana yake huyo Doreen watu walikuwa wanamshobokea, lakini kwako amegonga mwamba. Kweli ndege mjanja anasa kwenye tundu bovu, alisema Raphael. Da, jamaa, kwa hiyo mimi tundu bovu? Dominic aliuliza. Hapana, namaanisha kwamba watu hawakutegemea kama Doreen anaweza akadata kwako, alisema Raphael na kumfanya Dominic atikise kichwa tu. Siku zilisogea mpaka chuo kilipofungwa na kila mwanafunzi alirudi nyumbani kwao kwa ajili ya likizo. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa kina Dominic kuachana na Doreen kutokana na mazoea waliowekeana kuonana kila siku. Likizo ilikuwa ni ya miezi mitatu, ilikuwa inawatenganisha kwa muda mrefu bila kuonana. Doreen mpenzi wangu, acha tu nitarudi nyumbani, kwani hata mamangu atakuwa amenikumbuka sana na hata mimi nimemkumbuka sana mama yangu. Pia najua hii likizo itakuwa ndefu sana kwangu sababu nitakuwa mbali nawe, ila nitajitahidi kuvumilia sana, Dominic alisema huku akimkumbatia Doreen, huku akisubiri kupanda basi kuelekea kijijini kwao. Sawa mpenzi Dominic, hata mimi nitakukumbuka sana mpenzi wangu, ila naomba uwe makini sana na usinisahau, Doreen aliongea huku machozi yakimtoka. Miezi mitatu haiwezi kusababisha nikusahau mpenzi wangu, na wala usiwe na wasiwasi, tutakuwa tunawasiliana kila siku, Dominic alisema na kumtoa wasiwasi Doreen ambaye alikuwa hataki kabisa Dominic aondoke. Baada ya kuzungumza sana, alipanda kwenye basi huku akimwangalia Dominic aliyekuwa ananyoosha mkono kumuaga. Moyo wake ulimuuma sana kuachana na Doreen, japo ilimbidi kufanya hivyo kwani ilikuwa ni lazima kwenda kuonana na mama yake. Taratibu gari ilianza kuondoka huku Dominic akichungulia dirishani na kumuona Doreen akiwa anamwangalia huku machozi yakimdondoka.
Dominic hakuwa na la kusema zaidi ya kumtupia busu tu la mbalimbali. Nenda salama mpenzi wangu, Doreen alisema kimoyomoyo na kumwombea Dominic. E Mungu, naomba unifikishe salama na mpenzi wangu abaki salama. Dominic naye alisali kimoyomoyo na kujiombea yeye na mpenzi wake. Taswira ya kuagana na Doreen iliijenga kichwani mwake na kukumbuka jinsi alivyokuwa akiagana na mama yake kipindi anaenda chuoni. Njia nzima Dominic alikuwa ametawaliwa na mawazo juu ya Doreen, huku muda mwingine mawazo yake yakihamia kwa mama yake ambaye alikuwa amemkumbuka sana kwa kipindi hicho. Doreen, kwa heri mama, narudi mwanao, Dominic alisema, na ghafla alishangaa kusikia mlio mkubwa chini ya gari alilolipanda, huku gari likipepesuka, watu wakipiga kelele za kuomba msaada. Mungu wangu, tuokoe kwenye janga hili, nini tena hiki? Dominic alisema huku akiangalia watu waliokuwa wanapiga kelele. Je, unataka kujua ni nini kilitokea hapo? Basi endelea kuungana nami ili niweze kukujuza ni kipi kimeendelea. Ila usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili kupata burudani nyingi nyingi zaidi na simulizi tamu zaidi ya hii. Zilikuwa ni kelele nyingi sana ambazo kila mtu alikuwa anapiga kuomba msaada. Gari iliendelea kuyumbayumba huku Dominic akiwa amefunga macho yake akiomba Mungu awanusuru na lile balaa lililokuwa linataka kutokea pale. Baadhi ya watu walianza kujirusha kwa kupitia dirishani ili kuokoa tu uhai wao. Ulionekana kuwa hatarini sana, kwani kipindi hicho gari liliendelea kuserereka na kusimama ghafla. Kelele ziliendelea kusikika huku kila mtu akiomba kwa dini yake. Dominic bado alikuwa amefumba macho huku akisali. Aliamua kufumbua macho yake baada ya kuona gari limesimama. Alipoangalia kwa mbele, aliona mti mkubwa ukiwa mbele ya lile gari na watu wakiwa wameshashuka kwa hofu kubwa. Asante Mungu kwa kutunusuru, Dominic alisema. Dominic alichukua vitu vyake na kuanza kushuka kwenye gari. Alipofika chini, aliona baadhi ya watu walipata majeraha wakipatiwa huduma ya kwanza kabla ya kupelekwa hospitali. Dominic alipoangalia chanzo cha ile ajali, aligundua kwamba tairi la mbele lilikuwa limepata pancha. Hakuwa na lingine zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kuwaepusha na kifo. Abiria walikaa masaa kadhaa wakisubiri usafiri mwingine wa kumalizia safari yao. Japo abiria wengi walikuwa na wasiwasi wa kuendelea na safari, lakini walikaza moyo na kukubali kupanda gari lingine ambalo lilikuwa likielekea Morogoro. Safari ilianza tena huku Dominic akimwomba Mungu awafikishe salama Morogoro. Dominic hakutaka hata kumwambia mama yake wala Doreen kuwa ile ajali walioipata. Aliogopa kuwapa pressure. Mida ya jioni gari iliingia kwenye stendi ya Msamvu na abiria wakaanza kushuka huku kila mtu akimshukuru Mungu kwa kuwafikisha salama Morogoro. Dominic alichukua usafiri wa kumpeleka Morogoro mjini ili apate usafiri wa kumpeleka kijijini kwao Mgeta. Moyoni Dominic alikuwa na hamu kubwa sana ya kuonana na mama yake sababu hakumuona kwa mwaka mzima. Dominic alipata usafiri wa kumfikisha hadi kijijini kwao. Hamu ya kumuona mama yake iliongezeka maradufu mpaka Dominic anafika kijijini kwao. Alikuwa haamini kama siku hiyo ndio anaenda kuonana na mama yake kipenzi. Dominic alianza kutembea kwa haraka na kuelekea nyumbani kwao. Machozi alikuwa yakimtoka baada ya kumwona mama yake akiwa nje anawasha jiko la kuni. Dominic alisimama na kumwangalia mama yake aliyekuwa bize akisumbuka na moto. Mama, Dominic aliita polepole. Mama yake aligeuza shingo na kumwona mtoto wake kipenzi akiwa amesimama pembeni yake.
Mama alianza kusimama huku machozi yakimtoka, kwani hakuamini kama yule ni mwanae. Taratibu alianza kutembea kumfuata mwanae huku akitanua mikono yake kwa ajili ya kumkumbatia. Dominic naye alitanua mikono yake na kumkumbatia mama yake kwa muda mrefu sana, huku kila mtu akionyesha hisia kali sana. Karibu sana mwanangu, mama yake alisema huku akimwachia mwanae. Asante sana mama. Za hapa nyumbani? Dominic aliuliza. Salama tu, sijui za utokako babangu, mama yake naye aliuliza. Salama mama yangu, ila nimekukumbuka sana. Hata mimi nimekukumbuka sana mwanangu, ila nenda ndani kwanza, tutaongea sana baadaye. Ngoja nikuandalie chakula baba yangu, eh? Mama yake na Dominic alizungumza hayo. Mama, wala usiniandalie chakula, mimi nimeshakula huko nitokapo. Nimekuletea chakula na wewe ule, wala usipike mama yangu, Dominic alisema huku akiingia ndani kwa ajili ya kuoga na kupanga vitu vyake vizuri ili arudi kwa mama yake aweze kuongea naye. Baada ya lisali moja, Dominic alitoka na kukaa kwenye mkeka ili kuongea na mama yake ambaye alikuwa na shauku kubwa sana la kuongea na mwanaye. Mama, kijiji kinaendeleaje? Tupo salama kama unavyotuona. Vipi maisha ya chuo? Mama yake aliuliza. Maisha ya chuo ni mazuri sana kwa kifupi. Nimefurahia masomo yangu. Pia mama, nimeamini maneno yako uliniambia. Dominic alisema hayo. Maneno gani mwanangu? Mama yake aliuliza. Dominic alisita kuongea kuhusu Doreen kwani hakujua mama yake atalipokeaje swala hilo. Alinyamaza kimya huku akionyesha kutafakari kuhusu kumwambia mama yake. Mwanangu, wala usiwaze sana, najua tayari nina mkwe, mama yake alisema na kumshtua Dominic. Mama, nani amekuambia? Mwanangu, mimi ni mtu mzima, macho yako tu yanaonyesha jinsi gani moyo wako unavyosema. Wala usinifiche mwanangu, wewe niambie tu, mama yake alisema kwa hekima huku akimwangalia Dominic alivyokodoa macho. Ni ukweli mama, mimi nimepata msichana ambaye nampenda sana na yeye ananipenda pia. Doreen ndio msichana ninayempenda kuliko wasichana wote niliowaona hapo chuoni, kutokana tu na tabia yake aliyokuwa nayo. Ni msichana mpole sana na ana nidhamu nzuri. Mama, ipo siku utamuona Doreen na utaniambia mwenyewe. Tayari ameshanitambulisha kwa baba yake na amenipa baraka zote za kuwa naye. Nasubiri baraka zako tu mamangu, Dominic alisema maneno hayo. Natamani sana nimuone huyo Doreen, ila mwanangu, mpende mtu anayekupenda. Kama Doreen anakupenda, haina budi na wewe kumpenda Dominic. Mimi nitakupa baraka zote mwanangu. Waliongea sana mpaka usiku wa manane na kila mmoja aliingia chumbani kwake kulala. Watu waliomuona Dominic siku ya kesho yake walifurahi sana, huku baadhi ya watu wakiingiwa na wivu kutokana na Dominic alivyopendeza na kung'ara. Dominic aliweka chachu kwa vijana wengine kutamani shule, kwani utofauti ulikuwa mkubwa sana na vijana wengine. Siku ziliendelea kukatika na Dominic akimsaidia mama yake shughuli za nyumbani, shamba na shughuli nyingine kadhalika. Hakuna mtu aliamini kama Dominic angeweza kufanya shughuli za shamba, kwani inasemekana kwamba mtu akienda mjini hawezi tena shughuli za shamba. Wakati Dominic akiendelea na shughuli za shamba, hali ilikuwa mbaya kwa Doreen ambaye alionekana kuwa mpweke sana kutokana na umbali aliokuwa nao na Dominic. Muda mwingi Doreen alikuwa anatumia kuongea na Dominic ili kumjulia hali na kumweleza hisia zake juu yake ya kumkumbuka. Doreen alitamani sana kumwona Dominic, kwani ilifika hatua alishindwa kula kwa mawazo tu aliyokuwa nayo kwa Dominic. Mwanangu, kwa nini usiende Morogoro ukaonane na Dominic?
Ilikuwa ni sauti ya baba yake ikimwambia. Doreen hakutegemea kama iko siku baba yake atatoa kauli ile. Daddy, unamaanisha? Doreen aliuliza swali hilo kwa mshangao. Ndiyo mwanangu, naona jinsi gani unavyoteseka, baba yake alisema na kumfanya Doreen amkumbatie baba yake. Daddy, hata kesho naweza kwenda? Doreen aliuliza. Ndiyo, we jiandae, nitaongea na dereva akupeleke, baba yake alisema na kumfanya Doreen afurahi sana. Doreen alianza maandalizi ya kuelekea Morogoro kwa ajili ya kuonana na kipenzi chake Dominic. Doreen alimpigia simu Dominic kumuulizia jinsi gani ya kufika huko, lakini wala hakumuonyesha kama anataka kwenda, ila alitaka tu ajue anapoishi Dominic. Vipi, unataka kuja nini? Dominic alimuuliza Doreen wakati wanaongea. Hapana, nataka tu kujua mpenzi wangu, ila kiukweli nimekukumbuka sana, natamani nikuone. Hata mimi nimekukumbuka pia mpenzi wangu, ila natumaini siku sio nyingi sana tutaonana. Dominic aliyasema hayo baada ya kuambiwa na Doreen. Baada ya maongezi, Doreen aliendelea na mipango yake ya safari huku akiwa amebeba zawadi nyingi sana kwa shauku aliyokuwa nayo. Kesho yake asubuhi na mapema alikuwa tayari amejiandaa kwa ajili ya safari. Alipanda kwenye gari na safari ya kuelekea Morogoro ilianza, huku moyoni akiwa na furaha ya kwenda kuonana na mpenzi wake, kipenzi cha roho yake Dominic. Wakati Doreen akiwa safarini kwenda Morogoro kumwona Dominic, Dominic hakuwa na taarifa yoyote juu ya ujio wa Doreen katika mkoa huo. Dominic alikuwa shamba na mama yake wakilima kwa juhudi zote. Kazi ya siku hiyo ilikuwa ni kusafisha vichaka vilivyokuwa kwenye shamba hilo jipya ambalo Dominic alilinunua. Ilipofika mchana wa saa 8, kuna mtu alikuja kumuita Dominic, kwani Dominic aligoma kurudi, lakini yule mtu aliyeleta taarifa alimsisitiza sana, japo alikuwa hataji jina la mtu aliyekuwa anamhitaji Dominic. Mama, ngoja niende ila narudi sasa hivi. Dominic alimwaga mama yake na kupanda baskeli yake aina ya Phoenix kwa ajili ya kwenda nyumbani. Dominic alikimbiza baskeli yake mpaka maeneo ya nyumbani kwao, ambapo kwa mbali aliona gari likiwa limepaki nyumbani. Moyo ulimruka sana, kwani hakujua ni nani aliyekuja na gari pale nyumbani kwao. Alizidi kusogea huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio tena mbio sana. Macho ya Dominic yalikutana na tabasamu zuri la Doreen akiwa ametanua mikono yake kwa ajili ya kumkumbatia. Dominic alipigwa na bumbuazi, kwani hakuamini kama Doreen atakuwa pale. Alishuka kwenye baskeli haraka na kwenda kumkumbatia Doreen kwa nguvu zake zote. Doreen alikuwa anabubujikwa na machozi ya furaha baada ya kumwona Dominic tena. Ilikuwa ni furaha kwa wapendanao na mshangao kwa majirani, sababu Doreen alikuwa ni mrembo sana ambaye kila mtu alikuwa anamshangaa pale kijijini. Doreen, twende ukamuone mama yangu, Dominic alisema kwa furaha sana, kwani alitamani sana mama yake amuone Dominic. Hata mimi natamani sana nimuone mama, Doreen alisema kwa madoido. Tunaenda kwa gari? Dominic aliuliza baada ya kumuona dereva akiwa anapanda kwenye gari. Hapana, tunaenda kwa baskeli iliyokuja nayo, Doreen alisema na kumfanya Dominic atabasamu. Dominic alipanda kwenye baskeli pamoja na Doreen, kisha safari ya kuelekea shambani ikaanza. Dominic alikuwa anaendesha baskeli huku akiwaza ni jinsi gani mama yake atakavyofurahi baada ya kumuona Doreen. Doreen naye alikuwa na hamu sana ya kumuona mama yake na Dominic, yani mama mkwe wake, ili aweze kumpa baraka ya kuwa na mwanae. Wakati wanakaribia shamba, walianza kusikia kelele za mtu akiomba msaada huku akitaja jina la Dominic. Dominic alishtuka sana kusikia sauti ya mama yake ikiomba msaada.
Dominic alishuka kwenye baiskeli na kuanza kukimbilia pale alipokuwa anaombwa msaada. La haula. Macho yake yalikutana na mama yake akiwa chini anagaragara. Dominic alipoangalia pembeni alimuona nyoka akiwa amekatika vipande viwili. Machozi yalimtoka Dominic baada ya kugundua aina ya nyoka aliyemgonga mama yake. Alikuwa ni Black Mamba ndiye aliyemgonga mama yake. Dominic alianza kulia kwani hakujua hatima ya mama yake kwa muda huo. Doreen alipofika na kuona lile tukio, alichana kipande cha kanga na kumfunga juu ya kidonda kile ili kuzuia sumu kusambaa. Mama yake na Dominic alikuwa akitetemeka huku akitoa mapovu mdomoni, kitu ambacho kilimwogopesha sana Dominic. Walisaidiana kumnyanyua na kumpeleka pale kwenye baiskeli kwa ajili ya kumwahisha hospitali. Dominic mwanangu. Naam mama. Wala usijisumbue. Mimi si wa kupona tena. Yule nyoka amening'ata muda mrefu sana, ila Mungu amenilinda nisife mpaka nitakapokuambia neno la mwisho na kumuona mkwe wangu. Naomba uniweke chini, hata ukinipeleka hospitali sidhani kama nitapona, wala haitasaidia, kwani sumu imeshasambaa mwili mzima. Mama yake alisema kwa tabu na kumfanya Dominic na Doreen kumweka chini. Usiseme hivyo mama, Doreen alisema huku machozi yakimtoka. Nashukuru kukuona mkwe wangu. Nadhani wewe ndio utakuwa furaha ya mwanangu maisha yote. Mpende Dominic kama mimi nilivyokuwa nampenda. Dominic, usije ukalia, ila uniombee mwanangu. Dominic atakuwa furaha yako. Kwa heri Dominic mwanangu. Mama yake alisema hivyo huku akijinyoosha. Mama, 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 usiseme kwa heri mama yangu. Utapona tu mama. Domi alisema kwa uchungu huku akimtikisa mama yake aliyekuwa anajinyoosha kwa uchungu aliyokuwa nao Dominic ulimfanya Doreen atoke pembeni na kuanza kulia huku akijutia ujio wake pale kijijini, kwani bila yeye kumuita Dominic nyumbani yale mambo yasingetokea. Alilia sana huku Doreen alisikia watu wakiwa wanakusanyana pale alipokuwa Dominic na mama yake. Goodbye mama. Goodbye mama, Dominic alisema na kumfanya Doreen ageuke nyuma. Je, wajua ni nini kitaendelea? Doreen na Dominic watafanyaje? Nini kitatokea badala ya hapo? Usisahau kutoa maoni yako kuhusu simulizi hii ama chochote kile kuhusu chaneli yetu ya Simulizi Arena. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili kupata notification zote. Ni mimi Leylati Mboya, Simulizi Arena.